Naona wabunge wengine wanaomba, mnaomba nani msamaha? Mnaomba nani? Wakati mlikuwa na vote, mlikuja kutuuliza. Mlikuja tuuliza. Nimeona sijui mbunge kutoka Nakuru, oti oh, ati nilivote yes. Munisa. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Kama mbaya mbaya. Wakenya wanaumia. Watu wanateseka. Tulidanganywa, tukadanganywa. Na saa hii Wakenya
Funguka macho. Amefunguka macho. Funguka.
wamefunguka macho, na mwenye macho ambiwi tazama. We mwenyewe unatazama mwenyewe. Tumechoka baba. Na Raila Amolo Odinga alisema juzi jana ati mimi nimewachia ma Gen Zs. Gen Zs oye!
Oi.
Gen Zs oye!
Eh.
Gen Z TV.
TV.
Gen Zs, mimi kama Raila Amolo Odinga nawatambua zaidi na niko nyuma yenu, niko nyuma yenu na sitoki kwa nyumba.
Eh. Ndio hiyo. Eh, ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Baba, usitoke kwa nyumba.
Ndio moshi wanao.
Walisema si uchawi, ni maombi. Sai hatutaki mambo ya ukabila, Mjaluo, Mkisii, ati wewe ni Mkale. Sisi wote ni wa Kenya, ni masaa ya kukomboa Kenya. Wazee wote waende nyumbani, Raila peke yake ndiye abaki. Na mimi niliona kuna wabunge pia wanatupima akili, kuna wabunge wanatupima akili, walivote yes, wengine wakavote no, na kuna wengine walivote no. Hakuna kitu wamefanya kwa ground, au wote pia waende nyumbani. Ati mtu anakaa nje anaenda kuvote no, ati ndio watu waone kazi gani wamefanya. Kuvote no ni kufanya kazi, kuvote no kufanya kazi. So Honorable Raila Amolo Odinga, baba, sahii kila mtu mwenye anataka kiti yake iende vizuri, tafuta Gen Z. Na sasa sijui, yani mkubwa yao pia hatujui, hatujui mkubwa yao ni nani.
Hata mimi sijui.
Ati mkubwa yao ni Msando. Msando alikufa,
Msano ndio mkubwa.
ati ndio mkubwa yao, ati ndio mkubwa yao.
Na Juma.
Ati mkubwa ni Jacob Juma na alikufa. So wa Kenya, imefika wakati tumefunguka macho, tumefungulia macho.
Tumefungulia macho.
Tukiambiwa ni left, sasa ni Gen Z, sio Raila. Baba tulia, ni Gen Z. Tukiambiwa left ni left.
Left.
Na sasa najua sasa hii Kenya hakuna mtu wa UDA, hakuna mtu wa UDA Kenya sasa hii.
Hakuna mtu.
Sasa hakuna mtu wa UDA, hakuna mtu wa Azimio.
Hakuna mtu wa
Sisi wote ni wa Kenya.
Na tumechoka.
Sasa ukikuja ati mambo ya Azimio, ngumi. Ati ukuja na ati mimi UDA, ngumi. Sasa sisi wote ni Gen Z. Ukuwa kijana, wewe ni Gen Z. Ukuwa mzee, pia wewe ni Gen Z. Hata wewe sasa ni Gen Z.
kabisa. Mimi ni
Sisi ni Gen Z. Na sasa mimi nasendwa mimi ni Gen Z na yule kijana yangu ni Gen Z.
Alpha. We yako ni Alpha.
Mtoto yangu Alpha.
Ni Alpha.
Alpha. Mtoto yangu ni Alpha.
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 Ako PP1.
Alpha. Huyo ni Alpha. Mtoto yangu ni Alpha. So, anaitwa Gen Z.
ZZ.
Sasa ZZ, mimi kama moja kababa 1 hour niko imara na niko strong na sina uoga na sitakimbia na sitatembea pia, niko strong kusimama na Wakenya wenzangu.
Sikuwe na uoga, niko hapa. Hautabanduka.
Wakenya wanaumia, na niliona president anatoa hotuba Kenya, naenda nyumbani. Deputy President Rigathi Gachagua anatoa hotuba Mombasa. Kenya gani? Which means hii president ya Kenya na deputy yake ni kama maji na mafuta, ama usiku na mchana.
Hawajuani.
Walewani. Mwingine anasema oh, ati unasumbua watu wetu. Hakuna bwana. Sasa hii Kenya ni mbaya. Na nimeona polisi mwingine anasutu watu, hakuna kitu anafanyiwa.
Watoto wanauliwa kama kuku. Na unaona bwana, mtu anaongea hata semi pole na watu wamekufa. Tuko Kenya gani?
Utajua tu kwake.
Kama nilisema na bado nitarudia, Kenya uzwe. Kila mtu apewe pesa yake ahame. Imefika wakati mzuri, kila mtu apewe pesa yake. Ama tujiuze. Tuhame hii Kenya, tumwachie alime.
Shareholders zetu,
Tulihamia kampuni, UDA ni kampuni. Ndio imefika wakati kila mtu anachukua siasa.
shares yake,
Ni wakati mzuri Kenya iuzwe, kila mtu apewe haki yake ahame. Tumechoka na Kenya, watu kukufa ovyo ovyo
mara ndege,
ovyo ovyo, na waongei, wamenyamaza. So mimi venye nilisikia sauti na tukisikia ati unasema we ni UDA ngumi, tukijua tukisema unasema ati mimi ni Azimio ngumi, sisi wote ni wa Kenya, na tukisema tunaenda town ni town.
mabare,
Na wale majenzi watu wana yani hata hapana tambua. Yani bana, mimi niliona wale majenzi yani bora anapumua, anaenda anakuja, hataki kujua amekula hajakula, hataki kujua kama mbaya ni mbaya.
Amechukua mess.
Bwana, mimi ama Gen Z ni dangerous.
Walichukua mess.
Gen Z ni dangerous.
hata Ruto anajua.
Walichukua ya speak
Wanatambua hapana, yani inaitwa vijana wenye hapana tambua.
na wanafufuka.
Yani mimi watu wengi walikuwa kwa parliament, walikuwa watu wa Manchester United, wakifuata watu wa Arsenal, watu wa Chelsea nyingine bora zaidi.
Man City.
So mtu nasikia sasa mimi ni muoga, mtu muoga anaishi miaka mingi.
Ulikimbia. Sema wewe ni muoga. Hapo kwa midi.
Wewe mbona hukufika?
So mimi najua wenye wako strong, wenye wako strong, wenye wakimbii, wenye wakimbii.
Nani mimi nilienda.
Ati uone polisi anakuja na bunduki, umesimama ati mimi ati sasa nijipendekeze ati polisi, wewe ni nani? Nani? Tusidanganyane hapa, tusidanganyane kwa media ati oh, bwana, imefika wakati ya kukomboa Kenya.
Tutoke sisi wote.
Mimi nitatoka
Hakuna.
na nitakaa mbele.
Ai!
Raundi nitakaa mbele,
Kweli.
Na unatoa nguo, na unatoa nguo.
wallahi bilahi, mama yangu, nitakaa mbele. Na sasa hii niko mbele,
Uko mbele ya media au mbele ya Jay-Z?
niko mbele.
Ni kesho peke yake.
So mimi venye niliona Honorable Raila Amolo Odinga anatambua we ni nani, we ni nani? So tumesema imefika wakati mzuri, wakati mzuri, Ruto must go.
Aende wapi?
Apende, anaenda nyumbani kulima, anaenda kulima, si ako na shamba, si anaenda kulima.
Hawamtaki huko, hawamtaki huko,
Watu wa nyumbani hamtaki Ruto. Wewe unataka aende wapi?
hawamtaki, hawamtaki huko.
Mimi nimesema, mimi kama moja kababa 1 hour tulidanganywa, tukaambiwa bwana Raila Amolo Odinga aliongea. Sio sahihi kama unataka kitu yake iende vizuri. Raila Amolo Odinga baba, raundi usitafute Junet Mohamed, tafuta Gen Z. Wanaitwa Gen Z.
Generation Z
Bwana nyinyi hapana tambua. Hapana bwana, hata hapana tambua. Wamekula wajakula, wataki kujua.
tumekubali kifo.
Yaani wamekuwa ni kila kitu. Unasikia bwana mtu anaongea ati risasi ilimpita ikapiga na yani ajali ati risasi ilinigwana
Abanduki, abanduki
Iligwara.
na risasi
Ilikuwa
hadi kwa tumbo.
Risasi.
yenye imetengenezea ndofu ilimgwara ikapita ikawa mwenye kando yake, na bado anaongea kwa strong.
ikapita.
Bwana, niko na roho, niko na roho, lakini kuna wenye kuna roho zaidi kushinda yangu, roho ile ya ndofu.
Uko na maeni.
Hayo ni tukatie. Oh.
Mimi ane man namba.